Asindikize moja kwa moja ndani ya ukumbi wa sherehe siku ya leo. Asante sana. Hayo ndio mapokezi mazuri kabisa kutoka kikundi cha ngoma ya asili ya Wagorowa.
Wageni karibu.
Wape ni shangwe kwa ajili ya mapokezi namna hiyo, ni kishindo cha Wagorowa hapa, wazazi wa shule ya msingi Bubu pamoja na walimu na wanafunzi.
Lengo la siku ya wazazi shuleni ni kuwakutanisha wazazi, wanafunzi, walimu, jamii, ndugu jamaa na marafiki shuleni kwa lengo la kufurahi, kuburudika, kuelimishana na kujenga umoja, ushirikiano katika kuendeleza elimu bora katika kijiji chetu angalau mara moja kwa kila mwaka. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa mwaka 1977 chini ya mwalimu mkuu Peter Nangai ikiwa na wanafunzi 52 wa darasa la kwanza na kumilikiwa na serikali tangu 1978 na kupewa namba za usajili elimu msingi 7771. Na kwa sasa shule ina wanafunzi 246 toka darasa la awali hadi darasa la saba. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tulionayo kwa sasa ni pamoja na vyoo vizuri vya kisasa vilivyojengwa na World Bank kupitia mradi wa Shwash 2023, ikiwa ni jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ara nne zake za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maji safi ya uhakika kwa mwaka mzima na wakati wa masomo uliotokana na kisima cha umeme kilichofadhiliwa na shirika la kidini la Kiislamu. Mbali na mafanikio hayo, kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitusumbua katika shule yetu. Miongoni mwa changamoto hizo ni upungufu wa vyumba viwili vya madarasa ambavyo ni kwa ajili ya darasa la awali na darasa la tano, ambapo kwa sasa watoto wa darasa la tano kupokezana na darasa la sita na kufanya wanafunzi kusoma nusu siku na kupoteza baadhi ya vipindi, na darasa la awali kusomea chini ya miti, jambo ambalo ni hatari kwa afya za watoto wetu hasa kipindi hiki cha mvua na baridi kali. Kutokuwepo na ofisi ya walimu, hali ambayo inafanya walimu kukaa kwenye store ya chakula au madarasani pamoja na wanafunzi, jambo ambalo sio sahihi. Ndugu mgeni rasmi, jambo jingine ni kutokuwepo kwa vyoo katika nyumba wanazoishi walimu, kitendo ambacho walimu na familia zao hutumia vyoo vya wanafunzi kujisitiri, jambo ambalo sio ustaarabu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni umbali mrefu Uliopo kati ya shule yetu ya sekondari ya kata ilipo zaidi ya kilomita 15 na kijiji chetu cha Bubu, jambo ambalo huwafanya watoto wetu waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kuacha shule kutokana na umbali huo, ukizingatia watoto wa siku hizi ni wadogo. Pia kuna misitu mikubwa na makorongo na wanyama hatarishi njiani. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni pamoja na uhaba wa vifaa vya kufundishia.
Imesoma risala hapa. Risala imesoma na katibu wetu wa UWAWA, risala ya makini kabisa. Na nimhakikishie tu katibu na viongozi wote, risala hii nimeisikiza kwa makini mkubwa sana. Yako mafanikio ambayo imesoma hapa, lakini ziko changamoto ambazo zimesoma hapa za kutosha. Na niwahakikishie hii nimeichukua mimi, nakaa nayo hii. Naichukua hii, naenda nayo, tunakwenda kuitatua moja baada ya nyingine. Yako mambo ya haraka, yako mambo ya muda wa kati na yako muda ya muda mrefu. Ndugu zangu, maendeleo huwa ni hatua. Huwezi kukamilisha kwa siku moja. Hata mzee leo hapa miaka 80 kumsimamisha kwamba nyumbani kwako mzee yameisha, atakwambia bado. Tumekamilisha hili na leo lingine hili hapa. Kwa hiyo niwahakikishie hili, haya nimeyachukua yote, hii nitakaa nayo mimi. Nitatatua hatua kwa hatua. Lakini yako ambayo ni ya kawaida haraka haraka, mambo ya mpira sina jezi, nikuhakikishie mambo ya mpira na jezi ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, jezi ziko pale nyumbani kwangu Babati. Wewe kabla sijaondoka kesho kutwa nitakukabidhi jezi na mpira kwa ajili ya wanafunzi wetu wa Bubu waendelee kufanya mazoezi na vijana pia waendelee kucheza. Sasa kwa sababu Bubu ni kubwa, nikitoa tu kwa wanafunzi hapa shuleni, vijana watasema ah, wewe mzee, wewe mshua vipi? Sisi watu wachachaje, sio jamani? Vijana si ni kweli? Nimeona wanacheza vizuri sana hapa. Kwa hiyo nikahakikishie naweka jezi moja kwa ajili ya shule na mpira wao, lakini jezi nyingine kwa ajili ya vijana pia na mpira wao. Kwa hiyo tuanze na hizi ambazo ni changamoto za kawaida haraka haraka, zitatue wakati tunapanga hii mengine ya kuhakikisha kwamba kama ilivyosema mambo ya photocopy machine, mambo ya kompyuta, mambo ya mengi yameorodheshwa hapa na nilikuwa nasikiliza kwa makini sana. Kwa hiyo nihakikishie haya yote nimeyachukua, sina haja kurejea moja moja kwa sababu mimi ni msikivu na nimeelewa. Alafu mimi sio mtu wa mjini, mimi ni wa kijijini. Kwa hiyo natambua changamoto za huko. Mimi sio mgeni wa mambo yetu ya huko jamani. Si mimi sina kaa tena bush kabisa kule Gidas. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Haya yote nimeyachukua, tuendelee kuyafanyia kazi kimoja baada ya kingine. Lakini niwaambie tu, mimi ninachoomba ndugu zangu wa Bubu, ndugu viongozi na wananchi kwa ujumla, niombe tu ushirikiano wenu. Heshima hii tuliyopewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya unaibu waziri wala sio kwangu, ni ya kwenu. Ndio maana leo nimekurupuka kutoka Dar es Salaam kuja kuona watu wangu wa Bubu. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, kwa sababu sasa kwa nafasi hii pia nahudumia nchi nzima. Wizara hii ni wizara kubwa, wizara ya Muungano, ni kati ya wizara kubwa kwenye nchi hii.